Naam, sina shaka umekuwa na siku njema ya leo na karibu katika Star TV habari. Miongoni mwa yale tuliokuandalia usiku wa leo ni pamoja na leo ni siku ya figo, jamii imekumbushwa kuacha matumizi holela ya dawa ili kuepuka uwezekano wa kupata matokeo mabaya ya dawa hizo ikiwemo ugonjwa wa figo. Na mtazamaji, hayo machache tu, lakini mengi zaidi basi ni kusiambatana nasi katika taarifa yetu ya habari, lakini kwanza ni muhtasari wake.
Polisi mkoani Morogoro yawashikilia watuhumiwa 14 wa biashara ya pombe kali zenye vifungashio vya plastiki. Shirika la umeme Tanzania TANESCO latoa siku 14 kwa wadaiwa wote kulipia bili za umeme. Kwa habari za biashara na uchumi, mfuko wa rais wa kujitegemea PTF waiomba serikali kuwajengea vijana uwezo wa kujiajiri ili kujiimarisha kiuchumi. Katika habari za kimataifa, balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Nikki Haley asema nchi yake haiwezi kumpa kisogo mshirika wake mkuu Korea Kusini. Na katika michezo na burudani, Young Africa yasema hali mbaya ya kiuchumi ndiyo iliyowalazimu kupunguza wafanyakazi klabuni hapo. Na kimataifa, kocha wa PSG Unai Emery licha ya kukubali kichapo amshushia lawama mwamuzi Deniz Aytekin kusaidia kiasi kikubwa kufungwa timu yake.
Na mtazamaji, naitwa Mwajuma Abduli, nitakayekuletea habari za kitaifa, habari za biashara na uchumi na habari za kimataifa. Hapo baadaye nitaungana mwenzangu Charles Katoma kwa upande wa habari za michezo na burudani. Karibu. Na mtazamaji, tunaianza taarifa yetu ya habari kwa upande wa habari za kitaifa. Polisi mkoani Morogoro inawashikilia watu 14 kwa tuhuma za kujihusisha na biashara ya pombe kali zenye vifungashio vya plastiki licha ya serikali kupiga marufuku kuendelea kuuzwa kwa vilevi hivyo. Aidha, jeshi hilo pia linawashikilia watu 11 kwa tuhuma za kujihusisha na biashara ya usafirishaji wa dawa za kulevya ambapo wamekutwa na bangi viroba 31 vyenye uzito wa kilogramu 50, misokoto 644 na miche ya dawa hizo 26. Mwandishi wetu Jackson Monela anafafanua zaidi.
Tumekubaliana wazi kwamba mapombe haya ni marufuku, yasitumike tena.
Kamanda Matei anasema kukamatwa kwa watuhumiwa hao ni mwendelezo wa jitihada za kupambana na matumizi ya pombe hizo pamoja na biashara ya kuuza, kusafirisha na matumizi ya dawa za kulevya zinazofanywa na jeshi hilo ndani ya mkoa wa Morogoro. Amesema licha ya kutambua kuwa pombe hizo zimepigwa marufuku kutumiwa nchini, bado kuna baadhi ya watu wanaokaidi agizo hilo kama ilivyotokea kwa watuhumiwa 14 waliokamatwa mkoani hapa.
Fanikiwa kukamata jumla ya watuhumiwa 14 wakiwa na katoni 128, lakini wakiwa na dazeni 117, paketi 16 pamoja na vifungashio 7 vya aina mbalimbali ya pombe hizo vikiwemo Valu, Zedi, Nguvu Spirit, Kiroba Original, Konyagi, vodka vikiwa na ujazo wa mils 50 na 100.
Aidha, Kamanda Matei akazungumzia juu ya watuhumiwa 11 waliokutwa na dawa za kulevya aina ya bangi
huko Morogoro vijijini, ambako askari polisi wakiwa kwenye maeneo yale waliweza kwenda kijiji cha Singisa, tarafa ya Bwakila, wilaya ya Morogoro vijijini, wakafanikiwa kukamata pikipiki namba MC 880 BLT ambazo ziko pale pamoja na King Lion namba T 478 BWH ambako iko pale, na ikakuta ina viroba hivi vya bangi pamoja na vile ikiwa inabeba kwa anabeba wanapeleka kwa ulisha kwa ajili ya kuleta mjini.
Na hapa onyo linatolewa kwa wale wanaoendelea kujihusisha na biashara ya kuuza na kusambaza dawa za kulevya.
Waache hii biashara kwa sababu wataendelea kupata hasara.
Watuhumiwa wote wanaendelea kuhojiwa na polisi mkoani hapa na watafikishwa mahakamani kujibu tuhuma zinazowakabili mara baada ya uchunguzi kukamilika. Jackson Monela, Star TV, Morogoro.
Na tuelekee huko Dar es Salaam ambapo shirika la umeme Tanzania TANESCO limetoa notisi ya siku 14 kwa wadaiwa wote kulipa bili za umeme na baada ya hapo wataendesha zoezi la ukataji wa umeme nchi nzima.
Wizara na taasisi za serikali zinadaiwa shilingi bilioni 52, makampuni binafsi na wateja wadogo shilingi bilioni 94 na shirika la umeme Zanzibar ZECO shilingi bilioni 127. Kaimu mkurugenzi mtendaji wa TANESCO Dr. Tito Mwinuka amesema malimbikizo hayo ya madeni yamekuwa yakikwamisha jitihada za utekelezaji wa majukumu ya msingi ndani ya shirika hilo.
Dr. Mwinuka amesema shirika la umeme nchini TANESCO limekuwa likipitia wakati mgumu wakati wa matengenezo ya miundombinu pamoja na utekelezaji wa miradi mbalimbali. Ameongeza kwa kusema zoezi hilo litakuwa endelevu kwa wadaiwa na watakaoshindwa kulipa madeni na hatua za kisheria zitachukuliwa kwa wadaiwa hao.
Ambazo zitakwenda kwa maandishi kwa wateja wote wakubwa wa taasisi za serikali, mashirika ya umma na mashirika binafsi. Tutapeleka notice ya maandishi ya siku 14, lakini kwa wateja wadogo kauli hii inayoitoa ndio notice.
Dr. Mwinuka amesema iwapo wadaiwa hao watalipa malimbikizo madeni hayo, shirika litaweza kutatua kwa hatua baadhi ya changamoto ambazo zinawakabili.
Baada ya siku hizo 14, kama itatokezea kwamba kuna mteja hajaweza kukidhi takwa letu la wao kulipa hayo madeni, basi tutakuwa hatua namna nyingine, bali ni kusitisha huduma ya umeme.
Kwa muda mrefu shirika la umeme nchini limekuwa likilalamikia wateja wake kulimbikiza madeni na wanapoendesha zoezi la ukusanyaji wa madeni huwa hawafikii malengo.
Mkuu wa mkoa wa Tabora Agrey Mwanri amemwagiza katibu tawala wa mkoa huo kumwandikia barua mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Sikonge ya kumsimamisha kazi kaimu mkuu wa idara ya ardhi na maliasili Fredi Masanja kwa kosa la kumdanganya. Mwanri ametoa agizo hilo kwa madai kuwa alidanganywa kuwa halmashauri hiyo ina kitalu cha mita 12,900 kwa ajili ya kupanda katika maeneo mbalimbali.
Kufuatia kauli hiyo ya kaimu mkuu wa idara ya ardhi na maliasili wilaya ya Sikonge Fred Masanja ya kuwa na kitalu cha miche ya miti 12,900, mkuu wa mkoa wa Tabora Agrey Mwanri akaanza safari ya kwenda kujionea hicho kitalu na kukuta hali hii katika eneo aliloimanishwa kumeoteshwa miche ya miti zaidi ya 12,000.
Tuliotesha miche 16, lakini iliyofanikiwa kuota na kugaiwa ni 12,900.
Iko wapi miti? Nataka kujua miti iko wapi. Wewe nyamaza, usiniambie kwamba mkuu wa wilaya yupo anajua na mkurugenzi yuko wanafahamu. Nataka mniambie ukweli, na kama mnashiriki katika huo uongo nijue sasa.
Mwanri baada ya kukumbana na nyasi na mabaki ya viriba vya kuotesha miche ya miti akawataka viongozi wa wilaya Sikonge kuthibitisha kama wanakitambua kitalu hicho.
Lakini kiri tu kwamba mimi binafsi kama kaimu mkurugenzi sikuwahi kufika kwenye kitalu hiki kushuhudia hiyo miti 12,000. Hilo ni kiri.
Taarifa tumekuwa tukiletewa mezani, lakini uhalisia haufanani na zile taarifa, kwa sababu fikiria kama miche iko mingi namna hiyo, hapa pangekuwa yani ni vurugu ya kupanda miti, kungekuwa ni vurugu ya kupanda miti.
Ni vurugu. Sasa tunazungumzia 69 ndio ambayo tulipanda pale wakati tunafanya uzinduzi awali, na ukichukua ya leo miche 100 tuliyopanda pale CDH na hii shuleni hapa 145, tunazungumzia kama miche ya miti 300 tuna. Kwa hiyo ukizungumzia 12,000 na awali ulisema 16,000, lakini iliyopona na iliyogawanywa kwa watu ni 12,900, kuna kuwa hiyo hesabu haileti usahihi.
Baada ya kauli za viongozi hao wa wilaya Sikonge, mkuu wa mkoa wa Tabora Agrey Mwanri akamwagiza katibu tawala wa mkoa kumwandikia barua ya kumsimamisha kazi mara moja kaimu mkuu wa idara hiyo.
Tunamaanisha kupanda miti wala hatutanii. Imchukulie hatua huyu bwana na imsimamishe kazi mara moja. Anasema uongo, anatudanganya hapa, anataka watu wazima tukubali hapa. Maana yake hakusimama katika nafasi yake kama mkuu wa idara kuhakikisha kwamba miti inapandwa, ili wengine wote katika mkoa huu wa Tabora wajifunzie hapa. Full stop. Kwa heri.
Kampeni ya upandaji miti ni agizo la makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kila wilaya hapa nchini kupanda miche ya miti milioni 1.5 ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Sande Kabaye, Star TV, Sikonge, Tabora.
Naam, tugeukie sekta ya afya ambapo jamii imekumbushwa kuacha matumizi holela ya dawa ili kuepuka uwezekano wa kupata matokeo mabaya ya dawa hizo ikiwemo ugonjwa wa figo. Kauli hiyo imetolewa jijini Arusha na madaktari wanaohusika na ugonjwa wa figo ambao wameitaja changamoto ya uzito uliopindukia kuwa ni moja ya jambo linalochangia kuzorotesha afya za watu wengi.
Jijini Arusha, wajumbe waliofika katika ukumbi wa kimataifa wa mkutano kuhudhuria mkutano wa 9 wa mfuko wa hifadhi jamii wa LAPF wamepata fursa ya kupima ili kujua kama wana tatizo katika figo. Madaktari wanaotoa huduma hii ya upimaji wanasema matumizi holela ya dawa zikiwemo dawa za kutuliza maumivu zinazotumiwa pasipo ushauri wa kitabibu ni moja ya sababu zinazopelekea kutokea kwa ugonjwa wa figo.
Kila dawa ukizidisha kiwango ni kama sumu, lakini hasa zile za maumivu ukitumia kupita kiasi huwa zinasababisha figo ishindwe kupeleka damu vizuri kwenye figo, yani mwili unashindwa kupeleka damu kwenye shingo. So zile dawa utumie kutokana na kiwango kinachoruhusiwa.
Si hayo tu yaliyoelezwa, bali zipo sababu nyingine zinazosababishwa na mtindo wa maisha ambazo hupelekea kutokea kwa ugonjwa wa figo.
Siku hizi mitindo ya maisha imebadilika, chakula ya watu imebadilika. Kwa hiyo tunaona ugonjwa wa presha na sukari imezidi sana, na hizo ndio sababu za ugonjwa wa figo. Na dunia nzima inaonyesha kila 10% ya watu wanao ugonjwa wa figo. Kwa hiyo katika kila mtu, watu wa 10 kuna mtu mmoja anao matatizo ya figo.
Tunashauri kwamba kwanza ufanye mazoezi kila siku, na mimi sijali ni mazoezi gani unafanya tu, yani uwe unatoa jasho kwa dakika 30 kila siku, chochote utachofanya kwa uwezo wako wewe. Kuna wengine watabidi wapige chuma, mwingine atakuwa anatembea tu, lakini yote itamsababisha kutoa jasho.
Mpango huu wa upimaji wa figo umeandaliwa na LAPF ikiwa ni siku yake ya kwanza ya mkutano mkuu uliohudhuriwa na naibu wa TAMISEMI Suleiman Jafo, ambapo kwa siku ya kesho unatarajiwa kufunguliwa rasmi na Waziri Mkuu. Emmanuel Kalemba, Star TV, Arusha.
Na mtazamaji, mazoezi yana umuhimu ili kuweza kuepukana na ugonjwa wa figo. Mgombea urais wa chama cha mawakili Tanganyika TLS Tundu Lissu ameelezwa kushangazwa na matamko mbalimbali ya serikali ambayo yamekuwa yakitolewa nje ya utaratibu wa kanuni za uchaguzi wa chama hicho. Kauli hiyo inakuja mara baada ya waziri wa Katiba na Sheria Dr. Harrison Mwakyembe kutoa tamko kuwa serikali haitasita kuifuta sheria ya TLS sura ya 307 inayoanzisha chama hicho endapo chama hicho kitajiingiza katika siasa.
Ni katika mkutano na waandishi wa habari ambapo mgombea wa nafasi ya urais kupitia chama cha mawakili Tanganyika Tundu Lissu anasema kuwa kupitia historia ya chama hicho ni miaka 63 ya TLS hakujawahi kutokea mtu yeyote wakili au si wakili kupinga uchaguzi wa TLS.
Kuna wagombea hawana sifa ya hawawezi wakagombea kwa sababu tu ya uongozi wao katika vyama vya siasa, kwa sababu tu ya nafasi zao za uongozi ndani ya bunge au kwingineko. Matamshi ya aina hiyo, naomba niseme kwa upole kabisa, yako nje kabisa ya utaratibu wa sheria iliyounda TLS na kanuni zake kuhusiana na uchaguzi.
Pia Lissu akaenda mbali zaidi na kuzungumzia baadhi ya wagombea wa TLS kupinga uchaguzi huo kwa kufungua kesi mahakamani, ambapo amesema wanafahamu kuwa hiyo ni njama ya kisiasa, hivyo anataka waeleze nini hofu yao.
Swala ya utawala wa sheria kama lilivyo jukumu lake, ni wangapi ambao watabaki salama katika nchi hii katika mazingira ya sasa? Tukianza kuzungumza utawala wa katiba, utawala wa sheria, kuna watu wengi sana watapata wasiwasi kweli.
Tuna imani kwamba tunaweza tukajenga TLS yenye nguvu, TLS ambayo ina umoja na TLS ambayo inakaa na inasimama kutetea haki za Watanzania.
Uchaguzi huo unatarajiwa kufanyika Machi 18 ambapo utakutanisha wagombea watano ambao ni Tundu Lissu, Lawrence Masha, Francis Stolla, Victoria Martin pamoja na Godwin Mwapongo.
Naam, turejea hapa Mwanza. Madiwani mkoani hapa wametakiwa kutambua dhamana kubwa walionayo kwa wananchi katika kuhakikisha wanasimamia watendaji wa halmashauri husika kufanya kazi kwa matakwa ya wananchi. Kutokana na falsafa ya serikali ya awamu ya tano ya hapa kazi tu, madiwani hao pia wametakiwa kutambua wajibu wa kusimamia ipasavyo miradi ya maendeleo na kuhakikisha inakamilika kwa wakati.
Ziara inaendelea. Hapa ni halmashauri ya wilaya ya Sengerema. Katibu wa CCM mkoa wa Mwanza Elias Mpanda anatumia fursa hii kuwaasa madiwani kujiepusha na vitendo vitakavyotia doa utumishi wao katika jamii.
Ukiwa na mitumbwi na makokoro kama unavua uvumbi haramu, hawataishia kukutaja jina lako. Mwisho watasema kile cheo ulichonacho kwamba wewe unapingana na sera ya serikali yako.
Kwa mujibu wa tathmini ya ziara ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mwanza Dr. Anton Diallo, changamoto nyingi katika halmashauri ni uelewa mdogo wa madiwani katika kutambua kanuni mbalimbali za uendeshaji. Kutokana na hili, madiwani wamekuwa wakitumia muda mwingi kulalamikia juu ya kile kinachoendelea katika halmashauri zao.
Kwa nadhani kwa nafasi ile tuliweza kupotea, ni vitu vya kujifunza, na tunashukuru sasa tusikurupuke tena. Kinachofanyika wanaambia bwana, hii ni siasa. Wale wanaokamatwa wanaachiwa au wasisikilizwe kabisa.
Akihitimisha ziara yake katika halmashauri ya wilaya ya Ukerewe, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza anaona kuna haja ya halmashauri kutenga bajeti kwa ajili ya mafunzo ya kuwajengea uelewa madiwani kuzitambua kanuni zinazowaongoza.
Kwa hiyo nikamwambia maeneo mengi mnaweza kuwa mnakumbana na matatizo na waheshimiwa, kwa sababu kwanza wao hawaelewi kanuni, maana wengine ni wageni na wengine unaweza kukuta hata jinsi ya kuleta hoja hawaelewi.
Mwenyekiti Dr. Diallo amewashauri madiwani kushirikiana na wataalamu kubuni na kubaini njia mpya za kupata mapato, akitolea mfano halmashauri ya Ukerewe ambayo ina fursa ya utalii ambazo mpaka sasa hazijatumika ipasavyo.
Zungumzeni na wawekezaji. Mkizungumza na wawekezaji Ukerewe, feri zikapatikana hizi zinaweza kwenda kasi. Alafu kuzungumza na wawekezaji pia wakajenga kitu kuna tunaita resort. Zile nani inakuwa ni mahali pa michezo, mahala pa starehe, na kuambia kwamba watu wote weekend wote watahamia Ukerewe. Na kama zile biashara zikatozwa kodi, mtakuwa na mapato mengi sana kuliko maeneo mengi.
Ziara ya mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza imekamilika kwa kukutana na madiwani wa halmashauri 8. Ziara hii imefanyika ikitanguliwa na ziara iliyofanyika mwishoni mwa mwaka 2016 ambapo mwenyekiti Dr. Diallo alikutana na wataalamu wa halmashauri hizo, kubwa zaidi akisisitiza uhusiano baina yao na viongozi waliochaguliwa na wananchi.
Na mtazamaji, ni taarifa ya Sylvester Bulengela imesomwa na Sudi Shaabani. Inatupeleka mapumziko mafupi, nitakaporejea ni jicho letu mikoani. Endelea kutazama Star TV.